Anza kwa kupiga kula kwanza kuhusu hii series ambayo Netflix wameiachia tu hivi karibuni na wengi wenu mmependekeza tuishi nayo, na bila kukupotezea muda nimekuletea episode namba 1 na namba 2, yani nimeziunganisha. Ngoma inaanzia jijini Lagos nchini Nigeria. Kuna huyu bi mkubwa anaitwa Auntie Bumi. Huyu mama mume wake alifariki miaka 20 iliyopita na alibahatika kuzaa naye mtoto mmoja tu wa kiume. Basi toka kipindi hiko naambiwa yeye aliamuaga kuwa mwenyewe tu na kuenjoy maisha vile ambavyo yeye anataka. Yaani hakuna party inayofanyika hapa mjini halafu yeye asialikwe. Pombe za aina zote ambazo wewe unazijua yeye alikuwa na gigida tu. Kipaumbele chake kikubwa ilikuwa ni marafiki zake pindi anapokuwa kwenye party kama hivi. Ila aliporudi nyumbani simanzi na upweke ndio vilitawala na hakuwa kabisa na mtu wa kumfariji. Hii series inaitwa Postcard na episode 6 tu season 1, na kama nilivyokuambia hii hapa ni episode namba 1 na namba 2. Basi asubuhi na mapema watu wanaendelea na harakati zao kama kawaida hapa jijini Lagos. Na kama unavyojua kwa Nigeria huu ndo mji ambao umeendelea zaidi ukifuatiwa na Abuja pamoja na Port Harcourt. Moja kwa moja tunatupa kwenye hili ghetto, tunamuona huyu mshikaji hapa anaitwa Emi. Ndo anaamka baada ya kupigiwa simu. Alivyopokea na mdanganya alompigia kuwa kashaamka na yupo njiani. Sasa huyu Emi ndo mtoto pekee wa Auntie Bumi, yule bi mkubwa tulomuona mwanzo kabisa. Ila kwa sasa anaishi mwenyewe tu huku anaendelea na harakati zake, maana ni mshikaji mkubwa kabisa. Mshikaji alikuwa anaishi fair sana hapa mtaani, na hapa alikutana na huyu dogo janja analalamika njaa, akazama mfukoni kisha akamkinda na hela kadhaa ili akapate msosi. Alafu yeye ikabidi awahi sehemu alikopigiwa simu. Huyu bi mkubwa analalamika maana alimkopesha toka juzi na hela hajalipwa hadi leo. Sasa alipofika hapa kuna mshikaji alimmind sana, maana siku zote amekuwa ni mtu wa kuchelewa tu mazoezini. Na hapa ndo tunagundua sasa kumbe Emi alikuwa ni bonge moja la densa, na hapa ndo alikuwa anafanyia mazoezi. Washikaji walikuwa wanajua mpaka wanajua tena. Walipomaliza meneja alikuja kuonyesha video maana alikuwa na rekodi. Sasa walipotulia, meneja yake alimuonya na kumsisitiza asiwe anachelewa mazoezini na badala yake awe serious, maana ile ni kazi kama kazi zingine. Lakini Yemi alidai kwamba maisha pale Nigeria yamekuwa ni magumu sana, hivyo sometimes anakosa hata nauli ya kufika pale. Kwa namna fulani hivi mshikaji ni kama alikuwa pakubali kabisa nchini kwao. Bas bana, walipomaliza wakaondoka. Huku upande wa pili tunamuona Auntie Bumi yupo na rafiki zake. Stori ni nyingi sana mpaka zinamwagika. Sasa kuna hubi mkubwa alimletea boksi lenye sare ya harusi ya rafiki yao ambayo inatarajiwa kufanyika tu hivi karibuni. Na kama unavyojua hubi mkubwa hakunaga shughuli inayompita hapa mjini. Alipouliza bei aliambiwa ni naira 180,000 ambayo ni sawa na 290,000 kwa hela ya Kitanzania. Alistuka, ila kwa kuwa hakutaka kuonekana mnyonge kwa rafiki zake akatuma muamala. Na bi mkubwa naye baada ya kupokea meseji ya muamala alimsifia kinoma kisha akaondoka. Lakini pia haikuchukua muda, wale waliokuwepo pale nao wakasepa kisha akabaki mwenyewe. Roho ilimuuma sana kutuma ile hela yote, kwani yeye mwenyewe alikuwa ni mbishi tu, ila maisha yake alikuwa ni ya kawaida kabisa. Na hata aliporudi nyumbani aliendelea kupokea meseji za watu wanaomdai tu mpaka hasira zinampanda. Leo mapema wakati yupo hapa ofisini kwake, anamwambia huyu msaidizi wake asogeze feni karibu, maana kuna joto sana. Utanisemee kipenzi kwa hili joto na ndio maana nakupunguzia. Yaani bi mkubwa jasho lilikuwa linamtoka tu. Sasa bidada anashangaa, lakini AC mbona inafanya kazi vizuri tu? Kumbe bwana AC ilikuwa inapuliza vya kutosha, ila bi mkubwa alikuwa haisikii kabisa. Mara ghafla akadondoka chini. Hali ya Auntie Bumi ilikuwa ni mbaya sana. Madaktari walimwambia kuwa ana shida na tatizo kubwa tumboni ambalo hawawezi kulisolve kwa kutumia tu vidonge vya kawaida. Hivyo walimshauri aende India kwenye hospitali kubwa ili afanyiwe uchunguzi wa kina na ikiwezekana surgery, maana kwa ukubwa wa tatizo lilipofikia wao hawana namna tena. Sasa kati ya vitu ambavyo Auntie Bumi alikuwa hataki kabisa ni kupasuliwa mwili wake, hivyo akawa hataki maana anaogopa. Dokta alimsihi sana akubali, maana kwenda India ilikuwa ndo option pekee iliyobaki kuokoa maisha yake. Bi mkubwa alitafakari kwa kina sana na mwisho akakubali. Mapema kabisa tunatupa kwenye jiji la Mumbai nchini India. Tunamuona huyu mshikaji hapa anaitwa Harshit Varma. Aliingia kwenye hii ofisi hapa. Sasa huyu bidada alikuwa ni producer wa movie za Kihindi, yani Bollywood movies, na huyu Harshit alikuwa ni msaidizi wake. Walikuwa kwenye mchakato wa kutafuta densa mmoja ili aungane na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya production. Harshit alimuonyesha video tofauti tofauti za madancers ili achague, na kwenye hizo video ya kina Emi pia ilikuwepo, na kwa bahati nzuri kabisa producer naye aliielewa. Haya, huku Nigeria, Auntie Bumi alimpigia sana mwanaye ili amwage kuwa anaelekea India kwa ajili ya matibabu, lakini mchizi haokoti. Bi mkubwa alimtumia ujumbe wa sauti akiongea kwa uchungu sana, maana mchizi toka atoke pale nyumbani hamtafuti kabisa mama yake na wala hapokei simu zake anapopigiwa. Alimuomba pindi atakapopata ule ujumbe basi amtafute.
Sasa huku upande wa pili tunamuona Yemi mwenyewe kalala tu haelewi. Mara anaingia meneja yake kwa bashasha nyingi, anampa taarifa kwamba kwenye kikundi chao yeye ndo amepata bahati ya kuchaguliwa kwenda India. Yemi haamini. Walipiga simu na Yemi akaongea na Mr. Ashit. Alipewa maelekezo na taratibu zote za usafiri. Basi pale ndani ikawa ni shangwe tu, mtu na meneja yake. Kweli bana, safari ikafika. Chizi alisafiri kutoka Nigeria mpaka India, na hapa ndo ukawa mwisho wa episode 1. Tunaunganisha. Mungu si Athumani, Auntie Bumi naye alifanikiwa kufika mpaka nchini India kwa ajili ya kuanza matibabu yake. Huku upande wa pili tunamuona Yemi naye ndo anafika hapa sasa bila kujua kuwa mama yake naye yupo huku huku India. Sasa anashangaa sehemu alikuja haielewi kabisa. Alihisi dereva kakosea, ila mchizi alimwambia kwamba ndo hapa hapa address imeelekeza. Aliposhuka akampigia simu mwenyeji wake na kumuuliza kama ndo hapo. Jamaa naye akamwambia hata hajakosea kabisa, ndo hapo hapo, hivyo amsubiri anakuja. Yemi haamini, miundombinu ni mibovu kishenzi. Mazingira ya chooni alitoka huyu mshikaji hapa. Walisalimiana kisha akaenda kumuonyesha chumba ambacho atakuwa anakaa. Yemi anaangalia haelewi, chumba kimekaa ovyo ovyo yani. Alimpa funguo na kumwambia aitunze maana wengine wamepoteza za kwao. Mchizi akauliza akina nani hao? Ah, namaanisha majirani zako. Huku upande wa pili tunamuona Auntie Bumi amefikia kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Bedi la kwenda yani. Huku Yemi yeye kafikia kwenye teremka tukaze. Alitegemea atafikia kwenye apartment kali lakini wapi. Aliongea na meneja yake na kumtaarifu kuwa amefika salama. Kama kawaida Auntie Bumi naye aliongea na shoga yake na kumwambia kuwa yupo ndani ya jiji la Mumbai. Kwenye stori zao ndo tunagundua sasa kumbe huyo Auntie Bumi ana kaka yake ambaye anaishi huku huku India na ndo alomlipia gharama zote usafiri pamoja na matibabu. Lakini mara zote yeye amekuwa ni kauzu na mkaksi sana, na ndo maana hata dada yake ameona afikie hotelini tu. Na hapa sasa ndo tunamuona huyo kaka yake mzee Olumide mwenyewe yupo jogi. Yaani yeye hata salamu hajuagi kuitikia kabisa. Alifika mpaka nyumbani kwake na tayari breakfast ilikuwa mezani. Huyu Faza ni ana mawe ile mbaya, ila tatizo yeye yupogo mkaksi tu. Aya, mida fulani ya baadaye tunamuona Yemi amelala na koroma kishenzi. Kumbe kuna washikaji walifika hapa wakawa wanamchora tu kisha wanamcheka. Ile kufungua macho akastuka, alihisi ni wezi, akawaambia kuwa kile ni chumba chake. Huyu mshikaji akamwambia asiogope maana wao sio wezi, ila tu arekebishe kauli, asiseme chumba chake, ni chumba chao wote. Yaani kama hajakwambia hilo basi kakufanya mjinga. Lakini mshikaji hakukunja bana, alimzungusha kidogo na kwenda kupata msosi. Walipiga stori nyingi sana. Yemi anamwambia kwamba hakutoka uswahilini ili aje akae uswahilini. Kumbe ulitegemea ufikie wapi? Peponi? Yemi haelewi hata ajibu nini. Huku upande wa pili tunamuona Auntie Bumi karipoti hospitali na alikuwa anaogopa kishenzi. Mara anaingia huyu dokta hapa anaitwa Siddharth Kapoor, alijitambulisha na kumwambia kuwa yeye ndo atasimamia swala lake. Unaonekana kama ni Mnigeria. Ya, mimi ni Mnigeria, kwani kuna shida na hilo? Hapana, hata hivyo napenda wa Nigeria na hata mke wangu ni Mnigeria pia. Auntie Bumi akacheka sana, kumbe mimi ni mkwe wako. Bas bana, baada ya muda akawa anafanyiwa tena check up kwa mara nyingine, ikabidi ayasubiri majibu kwa muda. Yalivyotoka, dokta akamuuliza kama kuna ndugu yoyote anaweza kumpigia, lakini bi mkubwa alisita na kusema yuko mwenyewe tu. Dr. Siddharth alimuonea huruma na kumfariji kuwa atasimama bega kwa bega na yeye. Anti naye alimshukuru, na kama unavyojua alikuwa ni mcheshi sana. Kwenye hiki kibustani hapa ambako watoto wanacheza, tunamuona huyu bidada hapa anaitwa Zainab. Huyu ndo mke wa yule Dr. Siddharth, na hapa aliwaleta watoto wa wifi yake. Lakini licha ya majukumu ya kikazi, Dr. Siddharth hakuacha kumpigia mkewe kumjulia hali, maana alikuwa anampenda sana. Baada ya muda akaingia wifi yake akamchukua mtoto kwa ajili ya kuondoka, lakini kabla hajaondoka alimwambia Zainab kuwa na yeye atabarikiwa tu kuwa na watoto, hivyo aendelee kuwa na subra. Na hapa ndo tunagundua kwamba Zainab na Siddharth wana miaka 5 kwenye ndoa yao, lakini bado hawajabarikiwa kupata mtoto. Tunatupwa upande wa pili. Leo Yemi ndo alikuwa anaungana na wenzake mazoezini kwa mara ya kwanza. Walipomuona tu wakaanza kumcheka chini chini. Viongozi wao walipofika waliwagawa makundi na kutoa maelekezo kwa namna ambavyo wataanza kudensi, na kwa kipekee kabisa Yemi naye akakaribishwa rasmi. Baada ya mazoezi ikafika muda wa msosi. Sasa wakati mchizi anajipendelea hapa, kwa pembeni kuna huyu jamaa anaitwa Roni alikuwa anamkashifu sana, lakini kuna dada hapa akawa hajapenda, na wakati anaondoka akadondosha tabasamu nene. Yemi mdomo wazi akasogea zake mezani ili aendelee kukinda. Tunatupwa tena hospitali. Wakati Dr. Siddharth anaendelea na mchakato, kuna huyu dokta wa kike anaitwa Karina, naye alikuwepo hapa. Karina, mbona kama shift yako ishaisha hivi? Ndiyo, lakini nimeamua tu nije nikupe company. Asante, lakini inabidi upumzike. Huenda nitapumzika utakapoamua kupumzika. Auntie Bumi alisikia ile. Huyu Dr. Karina ni kama alimuelewa Dr. Siddharth hivi. Ile anatoka, bi mkubwa alikurupuka kitandani. Alimwambia kuwa kasikia alichokiongea yule dokta alotoka. Ah, Karina ni msaidizi Wangu tu. Basi kwa busara nyingi sana Anti Bumi alimpa risala fupi kuhusu maisha ya ndoa na kumtaka awe makini sana, lakini pia alimsihi aijenge familia yake ambayo itakuwa na misingi bora hata kwa watoto wake. Mshikaji yale maneno yalimuingia sana. Aya bana, baada ya muda Dr. Sidati alirudi nyumbani na kujumuika na mke wake chakula cha usiku. Sasa mshikaji yeye alikuwa anahitaji sana mtoto, familia iongezeke yani, lakini kila alipojaribu kugusia swala la wao kuwa na mtoto, mkewe Zainab alikuwa anabadilika, hataki kabisa kusikia. Sidati alimuona mkewe ni mbinafsi sana, hivyo kwa hasira nyingi akaondoka pale na kumwacha Zainab peke yake. Lakini bidada alipoingia chumbani alimkuta mchizi kalala pembeni, akimwachia ujumbe kuwa anampenda sana. Zainab alilia mno na alionekana kuwa na simanzi. Unahisi ni kwa nini Zainab analia? Na je, Anti Bumi na mwanaye Yemi itakuwaje? Bi mkubwa hajui mwanaye yupo India, huku mshikaji naye hajui kama mama yake yupo India kwa ajili ya matibabu. Hawa wawili hawana mawasiliano kabisa. Majibu ya hayo maswali utayapata kwenye episodi zinazofuata. Leo mapema kabisa nyumbani kwa Mr. Olomide, msaidizi wake anampa taarifa kuwa kuna mgeni amekuja kumuona, lakini Faza anakataa, anamwambia hataki kabisa kuonana na mtu, haijalishi ni nani. Mara akaingia bila hata kuruhusiwa. Huyu Faza anaitwa Mr. Kabir na huyu ndo alikuwa mtu pekee ambaye anamudu huyu mzee Olomide. Walikuwa ni marafiki mno, yaani pamoja na ukaksi wake wote, ila kwa Mr. Kabir alikuwa anapoa. Hasa kwenye stori zao za kibiashara ndo tunagundua kuwa mzee Olomide kuna nyumba alitaka kuinunua na jukumu la kuikagua kama iko sawa alimwachia Mr. Kabir, lakini Mr. Kabir alimwambia hakwenda kwa makusudi ili waende wote. Faza anaumuka kishenzi, sikia, tutaenda kukagua wote na tutatumia gari yako. Mzee Olomide anamwangalia tu. Tunatupa upande wa pili. Wakati Zainab anapika hapa, mmewe ndo anatoka kwa ajili ya kwenda kazini. Alisogea na kumbandika busu la shavu. Yaani mshikaji aliamua kuflashi kila kilichotokea jana usiku. Zainab akampa taarifa kuwa jioni mida ya dina atakuwa na mgeni anaitwa Isioma. Mshikaji hakushangaa, maana anafahamu kuwa huyo Isioma ndo rafiki mkubwa wa mke wake toka kipindi hiko, yeye hajamuoaga. Hivyo alikubali, kisha akaanza kumpa stori kuwa kuna mgonjwa wake hospitali ambaye anampenda sana mwanaye, lakini huyo mwanaye hajali kabisa kuhusu mama yake. Zainab akamwambia aache hizo stori kabisa. Unamaanisha nini? Nafikiri tulishakubaliana kuwa hakuna kuwa na mtoto. Asa Zainab kumbe alikuwa bado anajishuku. Yeye kila aliposikia stori ya kuwa na mtoto bado aliendelea kuwa mkali. Mimi hata sikuwa naongelea hilo, ila kwa kuwa umelileta basi fahamu kuwa familia yote ni lazima iongezeke na ikue. Ile ikampiga Zainab. Sid, hivi unaongelea kitu gani wewe? Ina maana kwa sasa mimi sikutoshi? Mchizi hakutaka kabisa kuendelea kujibu yale maswali. Alichukua msosi wake kisha akasepa. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni series kutoka Netflix inaitwa Postcards, na hii hapa ni episode namba 3 na namba 4 nimeziunganisha. Kweli bana, Mr. Kabiri na Olumide walifika mpaka eneo la tukio. Olumide aliwaka maana Mr. Kabiri aliendesha gari mwendo wa mateka. Sasa wakati wanaendelea kuongea, kwa mbali kuna mwanamke alimuona anaitwa Leka yupo na binti yake. Mzee alishangaa sana. Ili anasogea aende, Kabiri akamzuia. Hebu tumia akili Olumide. Ni miongo mitatu imepita sasa. Hebu tuondoke. Mzee Olumide alitamani sana aende, lakini Mr. Kabiri akamzuia tena. Inaonekana kuna kitu kipo kati ya huyu Olumide na yule mwanamama Leka. Wacha tuendelee, tutafahamu tu. Waliingia mpaka ndani tayari kwa ajili ya kuikagua hii nyumba, maana ndo alihitaji kuinunua. Aliulizwa Olumide kama yupo tayari kwa ajili ya kuanza ukaguzi, lakini mzee hata hakuwa pale kabisa. Mawazo yalikuwa ni mengi kichwani, na mwisho wa siku alitoka tu na kuambia wakati mwingine. Mr. Kabiri yeye ikabidi aombe msamaha kwa niaba yake. Aliporudi kwenye gari alimmind sana. Huku upande wa pili, wakati Zainab anafanya usafi hapa, anasikia mlango unagongwa. Ile kwenda kufungua ni Isioma, yule bidada ambaye walitegemea kujumuika naye dina pamoja. Isioma alikuwa ni mapepe kishenzi. Hawa wawili urafiki wao ni wa muda mrefu sana, na hata huyu Isioma katembea tu, lakini naye anatoka Nigeria. Tunatupa upande wa pili, tunamuona Sidati yupo na Dr. Karina. Stori ni nyingi sana, utani wa hapa na pale na nini, na mwisho wa siku akabadilishana mpaka vyakula. Karina alikisifia chakula kuwa ni kitamu sana. Basi kwa kuwa ilikuwa ni mapema, Zainabu alimpeleka Isioma shopping ili walau wapate nguo zinazoendana na tamaduni za pale India na sio vile vinguo vyake. Lakini pia huku mazoezini tunamuona Yemi yupo na huyu bidada anaitwa Ania. Alikuwa anafundishwa baadhi ya step jinsi ya kucheza masongi ya Kihindi. Muda huo Roni anawachora tu, na alivyoona kama wanafaidi akaja kuwavuruga tu kisha akaondoka. Zainab na Isioma shopping iliendelea kama kawaida, mikufu, bangili, vitu kama hivyo. Na huwa anasema ugenini kweusi wakati wa mwanzo tu. Yemi tayari alishaanza kuyazoea mazingira na alikuwa anaenjoy sana na mshikaji wake pindi anaporudi nyumbani kama hivi. Baada ya kumaliza shopping walikuja kupata kahawa hapa, huku stori za hapa na pale zinaendelea. Zainab alimweleza swala la yeye kutohitaji kuwa na mtoto kwenye Maisha yake. Lakini Isioma alimshauri aachane kabisa na mitizamo aliyokuwa nayo toka zamani na kwa sasa abadilike. Inaonekana kuna sababu ambayo inamfanya Zainabu achukie na asitamani kabisa kuwa na mtoto. Basi bana, mida hii ya jioni tunamuona Yemi anapokea simu. Alikuwa ni meneja yake anamjulia hali. Mchizi alimwambia kuwa bado anapambania kombe, lakini mara hii alimsisitiza sana amtafute mama yake ili aongee naye, maana mafanikio yoyote wakati mwingine huwa yanachagizwa na baraka pamoja na dua za mama. Mshikaji yale maneno yalimgusa sana. Basi bana, leo rasmi ilikuwa ndo siku anaanza kushuti liheso. Yemi akawa anapigapiga picha kabla ya show. Oya, hebu acha kupigapiga picha, wewe sio mtalii babu. Yaani ilikuwa ni mizinguo tu. Ani akasema hata hivyo Yemi sio wa pale, hivyo anaweza akawa mtalii pia. Akawasogeza na wenzake kisha wakagonga picha. Kweli bana, mchakato wa kushuti ukaanza. Basi ilikuwa ni noma sana pale jukwaani. Sasa wakati wa kuondoka, Roni alimmind sana Ania, maana ndo alimetaga pale, alafu mwisho wa siku anakuwa na mazoea na mtu mwingine, alafu mtu mwenyewe ni mgeni tu. Ania akamkataa, mchizi akataka ambutue, mara akaingia Yemi na kuweka mambo sawa. Yaani kiania kilikuwa kina enjoy zaidi kuwa na Yemi, na bila kuchelewa kikambandika busu. Huku upande wa pili tunamuona mzee Olumide, stress ni nyingi sana, na hapa ndo tunagundua sasa kumbe Faza kipindi cha ujana wake alikuwaga na mahusiano na Leka, yule mama ambaye ni bi mkubwa kwa sasa. Walipendana sana hadi akamvalishaga na pete ya uchumba kabisa, lakini wazazi wa Leka waliingilia kati na ukataa binti yao kuolewa naye, hivyo wakawa wamepotezana kwa staili hiyo. Mzee ilikuwa inamuuma sana, na hapa ukawa ndo mwisho wa episode namba 3. Tunaunganisha nyumbani kwa Mr. Sidat. Mgogoro mkubwa ulikuwa ni mtoto. Mshikaji alihitaji kuwa baba, lakini Zainab bado alionekana kuwa mgumu na kusimama kwenye msimamo wake, kitu ambacho kilikuwa kinamchukiza sana Dr. Sidat. Huku upande wa pili tunamuona Yemi, lakini bado Roni aliendelea kumgasi mchizi hadi anakosa amani. Hasa wakati amekaa akawa anamtukana Kihindi. Vipi kwani katukana? We achana naye tu. Yemi akamwangalia akaona huyo anijui. Roni hakukoma, bado aliendelea na matusi. Oya, kwani una shida gani wewe? Ujue toka nimefika hapo umekuwa unaniimbiaimbia tarabu afu sikuogopi ujue. We mchumba tu. Sikia, we ni ndama alafu mi huwa nadili na ng'ombe. Hii, msikie huyu. Eti kisa nimepoa nahisi ananiweza. Jaribu tena. Yaani kama we mwanaume basi ongea tena ulichoongea. Roni si akarudia. Yemi ni alimfundisha wa Nigeria huwa wanapigana vipi Kiyoruba. Mara kidogo akaingia director wao. Kuna nini hapa? Asa kila mtu akawa anamsukumia mwenzake. Huku hospitali Auntie Bumi kachachukwa kishenzi baada ya kusikia kuwa anatakiwa afanyiwe surgery. Madaktari walimwambia kuwa ni surgery ndogo tu, hivyo asiogope. Walitumia maneno na akili nyingi sana kumuelewesha, lakini Auntie Bumi ndo kwanza kichwani haelewi. Yaani kama anamuona mtoa londo yule pale. Dr. Sidati alimtuliza na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa. Bi mkubwa ilibidi achukue simu na kumpigia rafiki yake Emi ambaye pia ndo meneja yake. Alimuomba amwambie mwanaye kuwa yeye yupo India kimatibabu na anatakiwa afanyiwe operation, hivyo amtafute walau waongee kabla ya tukio, maana lolote linaweza kutokea huko. Meneja naye alimdanganya na kumwambia kuwa yupo shule, hivyo akirudi atamwambia. Upande wa pili ni kilio tu. Kilichotokea kati yake na Roni kilionyesha picha mbaya, na ukizingatia Yemi ndo alikuwa mtu wa kwanza kurusha ngumi, hivyo Mr. Ashiti alimwambia kuwa upo uwezekano mkubwa wa yeye kufukuzwa. Yemi zile taarifa zilimuumiza sana. Basi bana, jioni ya leo Sidati aliwaalika familia yake chakula cha jioni, mama pamoja na dada yake. Bi mkubwa alimsifia Zainab kuwa biriani alilopika lilikuwa ni tamu sana. Zainab naye alishukuru kwa pongezi. Nafikiri mtakuwa mnakula wawili, wewe pamoja na huyo aliyeko tumboni. Oh, kumbe hongera. Bi mkubwa alihisi kuwa Zainab huenda akawa na ujauzito. Bibi alichukia kinoma na kuwaambia kuwa hawatarajii na wala hawahitaji kabisa mtoto. Bi mkubwa na dada mtu wakashangaa sana. Ilikuwa ni kama haipendezi hivi kwa watoto walioko pale, hivyo ikabidi wifi mtu awatoe. Kwa hiyo mnataka nife bila kuwaona wajukuu zangu? Zainab, usithubutu tena kuongea upuuzi kama huo. Nafikiri sio upuuzi kama ni ukweli. Hatutaki mtoto kwa sasa. Bi mkubwa hadi akaishiwa na pozi. Hamtaki ni kwa sababu za kiafya au hapana? Ni maamuzi tu tumeamua. Kaka Sidati, na maana na wewe ulikubaliana na hili? Mshikaji alimwangalia mkewe kisha akakiri kuwa wamekubaliana. Mimi nafikiri hatuhitaji maoni wala ushauri wenu. Sidati aliamua kuwa upande wa mke wake mbele ya familia yake, na aliongeza kwa kuambia kuwa wamheshimu mke wake pamoja na maamuzi yao. Zainab haamini kinachotokea, ila mshikaji roho ilikuwa inamuuma sana. Baada ya muda alimpigia rafiki yake Isioma na kumwambia kilichotokea. Yaani nafikiri simtendei haki kabisa. Baada ya muda mchizi akaingia, kisha bibi akamshukuru kwa kusimama upande Wake leo. Aya bana, stress na huzuni bado viliendelea kumtafuna Emi, lakini Anti Bumi naye bado ni majonzi tu. Haikupita muda, Dr. Sidati alikuja kumuona Anti Bumi. Alimpa moyo na kumwambia kuwa yeye ni mwanamke mwenye nguvu na mwenye kujiamini pia, hivyo asiogope kupambana na lolote ile linalokuja mbele yake. Anti Bumi alimshukuru sana, kisha akaongeza kwa kumwambia kuwa anaogopa sana surgery na laiti angelijua basi angeichukulia afya yake serious. Na hii hali ilitokana na baadhi ya vilevi ambavyo alikuwa anavitumia bi mkubwa. Kweli bana, baada ya dakika kusonga, muda wa kuingia theater ukafika, hivyo akajaribu kuipiga namba ya kaka yake. Ilivyopokelewa alishangaa sana kusikia sauti ya mzee Olumide mwenyewe, maana mara zote huwa anapokea sekretari wake na haijalishi anayepiga ni nani, yani mzee yupogo hivyo tu. Anti Bumi alimshukuru sana kaka yake kwa kujitoa na kusimamia mchakato wa yeye kupata matibabu pale India. Alimuomba walau aje kumuona, lakini Faza alimwambia kuwa yuko bize, hivyo kama atahitaji chochote basi amwambie sekretari wake atamletea. Wewe ndo ulikuwa mwanaume maskini zaidi nilomfahamu toka tupo wadogo. Upendo ndo ulikuwa ngao yetu. Watu pekee nilionao kwenye maisha yangu kwa sasa ni wewe na mwanangu, hivyo lifikirie hilo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Anti Bumi kwa kaka yake Olumide kabla ya kuingia theater kuanza operation. Leo tunaanzia nyumbani kwa Mr. Sidat. Hapa tunamuona Zainab anachukua simu anampigia mme wake, lakini mlio wa simu ya mme wake ukawa unasikika tu kwa pembeni pale. Ina maana mshikaji kaisahau simu pale nyumbani. Sasa alipoishika hivi ikaingia meseji kutoka kwa Dr. Kalina akisifia ile lunch ya biliani walokula. Zainab sumu inamjaa, anatamani hata kupasuka, maana hilo biliani linalosifiwa alilipika mwenyewe kwa mikono yake. Alihisi kuwa mmewe anamsaliti, akajiandaa ili amlukie huko huko kazini kwake. Alimpigia shoga yake Isioma na kumwambia kuwa leo anaenda kumfundisha mtu adabu huko. Isioma naye akamjaza ile ile, kisha alipomaliza akaondoka. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni series ya Postcard kutoka Netflix na hii hapa ni episode namba 5 na namba 6 final. Kwa hiyo leo tunamalizana na hii series kwenye huu msimu wa kwanza. Huku nyumbani kwa mzee Olumide, msaidizi wake pamoja na mfanyakazi wa ndani wanaulizana, maana bosi wao leo anachelewa kurudi na sio kawaida yake kabisa. Ndo tunamuona mzee Olumide, kumbe alikuja kuiona ile nyumba na safari hii aliamua kuja mwenyewe. Alimhoji kidogo pia kuhusu yule mwanamke alomuona na mwanaye juzi ile walipokuja. Mshikaji alimwambia kwamba yule bidada mjamzito aliomba kukaa pale mpaka nyumba yao na mume wake itakapokuwa tayari, na yule mama mwingine ambaye ni Leka alikuja kumsimamia mwanaye mpaka atakapojifungua. Na hapa ndo tunagundua sasa kumbe huyo Leka aliolewaga na alibahatika kupata mtoto wa kike ambaye ndo yule mjamzito kwa sasa. Basi bana, baada ya stori mzee akaendelea na ukaguzi. Wakati huo huku nyumbani anaingia Mr. Kabir. Alipomuulizia akaambiwa kuwa mzee bado hajarudi. Baada ya kusikia hivyo akaambiwa wasiwe na wasiwasi, yeye atajua pa kumpata, kisha akajichenga. Huku mazoezini Yemi ndo anaingia. Muda huo wenzake wanaendelea na mazoezi tu. Director alimuita na kumwambia kwamba haruhusiwi kuungana na wenzake kwanza mpaka pale atakapoonana na producer, hivyo atoke tu nje. Kweli bana, Mr. Kabir alifika mpaka hapa. Hasa wakati wanasalimiana, mzee Olumide akamuona Leka na binti yake. Mzee haamini anachokiona, maana alimpendaga sana na bado anampenda. Mshikaji alipomaliza akaondoka. Mr. Kabir alikuwa ndo mtu wa kwanza kusalimiana na binti wa Leka, ili anajitambulisha akamwambia haina haja, maana Arjuni tayari alishawapa taarifa kuhusu ujio wao pale. Muda huo Faza anamwangalia tu Leka. Bidada alimuita mama yake ili awatambulishe, ila ilionekana kama bi mkubwa amepoteza kumbukumbu kabisa. Walipomaliza bi mkubwa akaondoka. Olumide akataka amfuate, ila Kabiri akamzuia. Bidada anashangaa, yaani hisia zilikuwa zinampeleka tu mzee Olumide. Ananikumbusha mtu ambaye nilikuwa namfahamu. Huenda nimekosea, samanini. Kisha akaondoka. Huenda rafiki yako akawa hajakosea, maana ni mwaka jana tu ndo mama ameanza kupoteza kumbukumbu baada ya baba kufariki, na ndo maana sikutaka akae mwenyewe. Mr. Kabiri alimshauri aende akaonane na daktari. Muda huo mzee Olumide anasikia anaumia sana. Tunatupa upande wa pili, Yemi na Roni tayari walikuja kuonana na producer. Basi wakaanza kuzinguana hapa hapa nje. Yemi alimwambia Roni aache kuongea maana ananuka sana mdomo, yaani nikikukamata mtaani wewe umeisha. Alitoka Mr. Ashit na kuwaita. Walipoingia ndani walitulia na tayari kumsikiliza producer anasemaje. Umefukuzwa. Romi shangwe tu, siruhusu uonevu na mtu asiye na heshima kama wewe Mr. Roni Prakash. Mchizi anashangaa kutegemea ile, unawezaje kunifukuza? Oh, siwezi eh. Producer aliamuru atolewe pale. Basi Emi haamini kama ametoka kwenye ule msala. Mr. Ashit alimwambia kuwa kuna uwezekano wa yeye kupewa mkataba mpya. Emi anashangaa, tulia sasa, hizo ni za ndani tu, wewe endelea kusikilizia. Na alimwambia kuwa anaweza akawa mmoja wa characters ambao Atashiriki kwenye movie mpya ambao wanategemea kwenda kuitengeneza hivi karibuni. Basi ikawa ni shangwe tu. Ah, haya ni maombi ya bi mkubwa kabisa. Huku upande wa pili Zainabu ndo anaingia akiwa na hasira kishenzi. Sasa wakati anauliza hapa, pembeni anamuona Sidati yupo na Karina. Story ni nyingi sana, hawana hata habari. Sasa mshikaji akashangaa sana kumuona mke wake pale. Alisogea na kumuuliza kama kila kitu kipo sawa. Kinyonge Zainabu alimwambia ipo fresh. Sasa kama kila kitu kipo sawa, mbona upo hapa hospitali? Nimekumisi. Mshikaji alimwambia kamisi pia, kisha akampa kumbato zito. Waliporudi nyumbani, Olumide aligigida pombe ya kutosha. Mr. Kabili anamwambia apunguze, maana ile sio chai. Basi bana, walipotulia, Mr. Kabili aliongea maneno mazito sana. Alimwambia Olumide kuwa kuna sababu nyingi sana ambazo anatakiwa asifikirie kwa kina na kisha abadilike. Umri umeenda kiasi kwamba sio tu watoto bali hata wajukuu alistahili kuwa nao, lakini vyote hivyo hana mpaka sasa. Na kubwa ambalo linatia aibu ni kwamba ana pesa alafu bado hajapata mwenza, yani mke, na badala yake ameendelea kumng'ang'ania mtu ambaye tayari alishaondokaga kwenye maisha yake. Mara zote ukweli huwa ni mchungu sana. Olumide alichukizwa sana na yale maneno na kumfukuza aondoke, lakini Mr. Kabiri kabla hajaondoka aliendelea kugonga misumari ili mshikaji wake abadilike. Olumide akapaniki, basi kikawaka pale ndani. Ni kama ndondi, ila hawa washikaji hawagombanagi kabisa na ushikaji wao ni wa muda mrefu sasa. Mr. Kabili akamletea maji kwanza ashushie, maana sio kwa ile roba, lakini bado hakuacha kumsisitiza abadilike. Huku meneja anampigia Yemi na kumwambia kuwa mama yake ni mgonjwa sana, hivyo afanye juu chini amtafute. Na mara hii mshikaji ikabidi afanye kweli. Alimpigia lakini simu ikawa haipatikani, ikabidi amtumie ujumbe kwa njia ya voice note kuwa anamwombea na atakuwa tu sawa. Haya, leo mapema kabisa tunaona kuna gari inaingia kwenye hii hospitali hapa. Alikuwa ni Zainab na alikuja hapa kwa ajili ya kutoa ujauzito. Kumbe bidada alikuwa ni mjamzito bana, na hata siku ile mkwe alivyokuwa anaongea alimwangalia tu kisha akagundua. Bidada alifikiria sana, kisha akafungua mlango wa gari, na hapa ndo ukawa mwisho wa episode namba 5. Tunaunga episode namba 6 ambao ndo final. Mzee Olumide alimwandikia Leka barua kuwa anamwombea afya njema, lakini pia awe ni mwenye furaha. Yaani mzee bado alikuwa anamuelewa yule bi mkubwa. Lakini pia hakuishia pale, alimpigia dada yake ambaye ni Aunty Bumi. Alimwambia kuwa anafahamu leo ndo ilibidi aondoke kurudi Nigeria baada ya matibabu yake kutimia, ila alimuomba asiondoke kwanza mpaka waonane. Na ndo tunagundua sasa kumbe God alibless bana, na operation ilienda vizuri kabisa na tayari aliruhusiwa kuondoka. Kwa kiasi fulani yale maneno ya Mr. Kabili ni kama alianza kufanya kazi hivi. Kweli bana, alimuita msaidizi wake na kumwambia amfuate dada yake kwenye hoteli alipofikia kisha amlete pale nyumbani. Yaani leo ilikuwa ni shangwe tu, maana hata housegirl wake aliongea naye vizuri tu kabla ya kwenda mazoezini, maana siku zote huwa anachomokaga tu kama mshale na hataki hata kusalimiwa. Lakini pia hata alipoingia jogging, yule bi mkubwa ambaye anampitaga kila siku leo aliitikia salamu yake na tabasamu nene kabisa. Bi mkubwa haamini. Huku upande wa pili tunamwona Yemi anamtumia ujumbe mama yake, anamdanganya kuwa yeye yupo Nigeria, hivyo pindi atakaporudi kutoka huko hospitali atampeleka sehemu akapate lanchi au dina, itategemea na muda atakaofika. Alipomaliza Ani akamuuliza, mbona hujamwambia ukweli? Nitamwambia tu bro, yani upo mji mmoja na mama yako na umwambie nani bro wako? Yemi na Ani tayari walikuwa wamezoeana sana. Sasa kabla hawajaondoka, inaingia voice note kutoka kwa mama yake, inamwambia kwamba atachelewa kurudi, maana mjomba wake anakaribia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, hivyo kamuomba abaki walau wiki 3 tu kabla ya kurudi Nigeria. Voice note ilipoisha, ikaingia tena message. Alikuwa ni yule msaidizi wa Mr. Olumide, anamwambia kwamba amjulishe ni lini atakuwa fresh ili amtumie details afike pale India kwa ajili ya tukio la kifamilia, lakini pia kama surprise kwa mama yake. Sasa kumbe bana, mzee Olumide alitaka msurprise dada yake kwa kumleta Yemi India, bila kujua Yemi mwenyewe alikuwa pale pale India, tena kwenye jiji moja la Mumbai. Mchizi aliwacheka sana kweli bana. Aunty Bumi alifika nyumbani kwa kaka yake kwa mara ya kwanza, akawa anamsaidia mama wa kazi kupika baadhi ya vyakula vya Nigeria. Sasa huku upande wa pili Olumide anamwambia msaidizi wake kuwa ni kweli amepanga dina ya kifamilia ambayo atakuwa yeye, dada yake pamoja na mpo wake, lakini ingependeza zaidi kama wangeongezeka watu wawili ili walau meza inoge kidogo. Sasa unahisi ni nani atafaa? Mzee Olumide akapendekeza awe ni daktari ambaye amemtibia dada yake, maana sister yake alikuwa akimsifia sana, na itapendeza pia kama atakuja na mke wake. Mr. Kabili alimpongeza kwa kuamua kumuita dada yake pale nyumbani. Kweli bana, Dr. Sidati na mkewe waliupokea huo mwaliko wa dina, na hapa alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kuelekea huko. Na kama unavyojua mzee Olumide alikuwa sio mchovu, hivyo hata restaurant ilikuwa ni kubwa na yenye hadhi pia. Aunty Bumi alikuwa ndo mtu wa kwanza kufika pale, lakini haukupita muda mzee Olumide alifika pale akiwa na Yemi. Bi mkubwa haamini.
Mara akaanza kumpiga vibao. Hivi unawezaje kumtelekeza mama yako? Ningekufa je? Mchizi kabidi aanguke chini aombe msamaha. Basi shangwe nyingi ziliendelea pale, na baada ya muda Dr. Sidati aliingia na mke wake. Asa ile Zainabu anageuka hivi akashangaa. Auntie B makumbato ni mengi pale. Ah, kwa nini wawili mnajuana? Ndio bidada anafunguka sasa. Kumbe kipindi Zainabu ipo Nigeria, kuna kampuni alikuwaga anafanyia kazi hapo. Bosi wake alikuwaga mtata kishenzi, hivyo Auntie Bumi ndo mara zote alikuwaga akimtetea kila alipotaka kufukuzwa kazi. Dr. Sidati kusikia vile alifurahi pia. Basi bana, ikafika muda wa makuli na meza ikaanza kupendeza, na hata mzee Olumide alipoingia ile kumwangalia Zainabu anamfahamu kabisa, ikabidi wasalimiane. Lakini pia alimshukuru Dr. Sidati kwa kupambania maisha ya dada yake. Sasa wakati stori zinaendelea hapa, Yemi aliamua kumwambia mama yake ukweli kuwa kipindi chote hiko alikuwa pale pale India. Bi mkubwa anashangaa, nilibahatika kushinda mashindano ya densi na hivi karibuni nitaanza kuigiza pia, hivyo siwezi kurudi Nigeria maana tayari nina mkataba. Yani Auntie Bumi alikosa hata cha kusema. Mr. Olumide akasema kwamba hakuna ubaya mtu kufuata ndoto zake, ila ubaya ni pale ambapo unafuata ndoto zako bila kujali wala kuheshimu wakubwa. Yemi aliwaomba wote msamaha na kukiri makosa yake. Mzee Olumide aliongeza kwa kumwambia kuwa atahakikisha anamuendeleza na kumsapoti kwenye kile anachokifanya. Kweli bana, muda wa kusherekea ukafika, vinywaji vilimiminwa na keki tayari ilikuwa mezani. Lakini kabla mzee hajakata keki, alikiri kwamba maisha alikuwa anaishi mwanzo hakuwa fair kabisa, hakuwa na upendo wala hakuona umuhimu wa kuwa na familia, bila kujua kuwa alikuwa anakosea sana. Mara ghafla Zainabu akaanza kulia na kisha akasimama na kuondoka pale. Ile Sidati anamfuata, Auntie Bumi akamwambia abaki tu, ataenda yeye. Zainabu alitoka nje akawa analia kishenzi. Auntie Bumi alivyofika akamuuliza shida ni nini, lakini Zainabu ajibu analia tu. Auntie Bumi akamwangalia kisha akatabasamu. Vipi, umemwambia? Zainabu anashangaa. Usiniangalie hivyo, mi ni mwanamke hivyo naelewa. Sasa kumbe Zainabu alikuwa ni mjamzito, na ile siku alivyoenda kutoa, kumbe hakutoa, aliiacha tu. Na hapa ndo tunagundua sababu ya yeye kutohitaji kuwa na mtoto. Alihisi endapo atakapopata mtoto, mchizi ataacha kabisa kumpenda na badala yake upendo utahamia kwa mtoto, kitu ambacho alikuwa hataki kabisa. Auntie Bumi alitumia maneno yenye busara nyingi na kumsihi atoke kwenye huo mtazamo, kwani mmewe ni mtu mwema sana na mwenye roho nzuri, na aliongeza kwa kumwambia kuwa baraka huongezeka zaidi pale kwenye familia yenye upendo. Alipomaliza akajichenga. Kumbe muda wote huo Mr. Sidati alikuwa anawasikiliza tu. Alimsogelea mkewe na kumwambia kwamba kama upendo wake kwake hauwezi ukapungua eti kwa sababu tu ya mtoto, kwani anampenda sana. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Zainabu aliomba msamaha kisha wakakumbatiana. Basi bana, walirudi mezani na awamu hii ilikuwa ni furaha tu. Sasa wakati Emi anaangalia simu hivi, anaona yupo kwenye cover ya uzinduzi wa movie mpya inayotarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni. Bi mkubwa haamini, akamwonyesha mzee Olumide kisha Sidati na mke wake. Basi pale mezani ikawa ni shangwe tu, na hapa ndo ukawa mwisho wa hii series ya Postcard kwa huu msimu wa kwanza. Ilikuwa ina episodi 6 tu huu msimu wa kwanza, hivyo kama watatoa msimu wa pili hivi karibuni, basi nitawaletea hapa kisha tutaishi nayo kama kawaida. Lakini ukweli ni kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Huyu mzee wetu aliyecheza kama Mr. Kabir, jina lake halisi anaitwa Rio Kapadia. Alizaliwa mwaka 1956 na amefariki mwaka jana 2023. Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahala pema peponi. Binafsi nadhani kuna kitu utakuwa umejifunza kwenye hii series, hivyo itapendeza kama utadondosha maoni yako hapo chini kuwa umeionaje hii kazi. Na kwa sasa tutaendelea na single movie kama kawaida, hivyo hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi ninapozi upload. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.